Chache ambayo anatukumba hapa Kenya. Kenya imeharibika kabisa, ndio kwa maana watu tunaingia barabarani kutafuta riziki, kwa sababu tukitumia hii maandamano uchumi itashuka na maisha yatakuwa mazuri. Kama mimi saa hizi naweza weka chakula kwa meza sahani moja, naona watoto wa jirani na wahurumia sana, nasema kujeni tu hata kuleni, kwa sababu mambo ni magumu sana. Kenya penye imefika, inafaa tukae chini tuangalie vile tutaikomboa.
Na hiyo inaenda kuanguka. Hao watu watakufa wote.
Lazima tupambane. Msanii hapa Kenya kama Ringtone, unaona msanii kama Ringtone anasema ati anaenda yeye hata uchumi ikipanda ana wasiwasi, kwa sababu anaenda kununua vitu California, anaenda kununua sukari Amerika, anaenda kununua unga South Africa, ati hata ikifika 1,000 ana wasiwasi.
Unasikia injini ya left haiendi tena. Unaona?
Mimi nafeel uchungu sana. I am sympathetic to all Kenyans. Nasikia uchungu nikitembea kwa street, naona watu hawana chakula cha kukula. Hata hapa saa hizi tuko hapa, wengine wanaumia, wataenda nyumbani hawajui watakula nini. Mimi kama mwanamuziki bora hapa nchini natamani kulia, lakini sina uwezo. Ningekuwa na uwezo ningelisha kila mtu hapa Kenya.
Ya kwanza.
Hii taifa lazima tupambane. Hata nimeenda studio leo nikarekodi wimbo ya uchumi, bado haijatoka, lakini ikitoka nitawaekea. Inapiga hivi na nawaza tu, nawaza Kibaki angekuwepo, uchumi wetu ungeimarika. Hiyo wimbo inazungumzia masuala na mazingira ya Kenya. Ni uchungu sana, kwa sababu ukiona mzazi hana cha kulisha mtoto anaumia sana. Ukienda pahali kama Tanzania, wasanii wana benefit, wanaweza kujisaidia wenyewe kwa wenyewe, lakini hapa Kenya wako na roho chafu, hata akikusaidia anataka ufeli ndiposa yeye akaweze kupata. Wakenya lazima ambapo tumefika tusimame bega kwa bega, mkono kwa mkono, tuangalie kitu ambacho ni kibaya tuseme no. Sisi wenyewe ndio tunaweza. Saa hizi democracy ni ya watu na nyinyi ndio mko na nguvu. Nataka niwaambie leo, nyinyi ndio mko na nguvu. Kupitia kwa haya maandamano mnaweza chukua serikali kupitia kwa haya maandamano. Si mnaona Tunisia, Libya ilibadilishwa?
Hata Sri Lanka.
Yeah. Sasa ni nyinyi ndio mnaweza amua. Kama serikali mnaona ni mbaya, ni nyinyi ndio mnaweza enda mkaitoe.
Serikali ni mbaya.
Mbaya.
Na ni mbaya sana.
Ni mbaya, serikali ni mbaya.
Yeah. Kila kona watu wanalia.
Mbaya kutoka juu hadi chini.
Yeah. Wakenya sasa ni nyinyi muamue. Nilikuwa nimepanga show fulani nataka kuenda Uarabuni, lakini imebomoka kwa sababu nchi imekuwa mbaya, economy is bad, hauwezi enda nje. Sawa sawa, asanteni sana kwa wakati huu. Mungu awabariki.